Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom shalom. Leo kuna jambo mtu wa Mungu nataka nikufundishe. Swala hili ni juu ya wanandoa. Ndoa ni safari ya maisha ambayo kwa kiapo cha Mkristo ni mpaka kifo. Lakini kuna mambo mengi hutokea baada ya kufunga ndoa, na baadhi yao huona kwamba ndoa imekuwa mzigo katika maisha yao. Lakini wapo watu ambao wanafurahia ndoa, tena wanafurahia haswa hizo ndoa. Sasa utajiuliza, kwa nini wengine ndoa kwao imekuwa shubiri, halafu kwa nini wengine ndoa kwao imekuwa furaha? Wapo wanaofurahia ndoa. Lakini katika tafakari yangu nimegundua kwamba kuna mambo machache sana ambayo huwa hatuyazingatii tunapoingia kwenye ndoa. Kwa mfano, baada ya kufunga ndoa, jiulize wewe uliyefunga ndoa, unasikiliza mafundisho haya, baada ya kufunga ndoa tu ulifanya nini? Ulimkumbuka Mungu kabisa kabisa? Uliweka nadhiri kwa Mungu juu ya mume wako? Uliweka nadhiri kwa Mungu juu ya mke wako na watoto wenu? Mlimwambia Mungu ndoa yenu nataka iweje? Ulikaa kwa dhati kabisa kumweleza Mungu kwamba unahitaji mpango wa ndoa wako, unahitaji mpango wa ndoa yako uwe wa namna gani? Walio wengi hawakufanya hivyo. Funga ndoa, wanafunga ndoa, kwenye sherehe, kwenye sherehe, maisha yanaendelea. Wengine wanasali kwa uchache tu, maisha yanaendelea. Yaani tumeona kama Mungu amemaliza kutenda. Lakini kuna kitu kwenye Biblia kinafundisha habari ya kuikabidhi ndoa yako na kumweleza Mungu aina ya ndoa unayotaka iwe. Na Mungu hutenda sawa sawa na hitaji la moyo wako. Usitegemee kwamba usiposema Mungu atatenda. Hizo ni habari za neema. Sasa habari ya neema sio habari ya kutegemea Mungu ataachilia neema gani katika maisha yako. Tengeneza mazoea ya kumweleza Mungu hitaji la mipango yako, hasa ndoa. Kwa hivyo wale wanaotarajia kufunga ndoa, naomba mfuatilie hiki ambacho nakwenda kuwafundisha. Muhimu sana. Na hata mliofunga ndoa, naomba muwe na mazoea ya kufanya hiki ambacho nakwenda kufundisha. Sala. Katika ndoa jitahidini sana kusali pamoja kadiri inavyowezekana kama wanandoa. Sala ya wanandoa ya pamoja ina nguvu sana kuliko sala ya kusali mtu mmoja mmoja mkiwa kama wanandoa. Naomba mnisikilize vizuri sana hapa. Ikiwa wewe mume na wewe mke mkaweka utaratibu wa kusali pamoja, elewa kwamba sala hiyo inakuwa ina nguvu sana, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja tangu kufungwa kwa ndoa yenu. Mnapokuwa mwili mmoja, mnasali katika nguvu ya wale wawili ambao wamekuwa mwili mmoja. Hiyo nguvu ya sala inakuwa ni ya pekee sana, inayoashiria umoja. Jitahidini kusali pamoja, na hii itasaidia sana hata yanapotokea machafuko ndani ya ndoa, yanapotokea majaribu, yanapoinuka majaribu ndani ya ndoa, kwa kuwa mmeweka utaratibu wa kusali kwa pamoja, maana yake mtaendelea kusali pamoja bila kuacha. Mkiwa kwenye sala, hizo vurugu zingine, majaribu mengine yanaondoka. Leo nitafundisha kitu ambacho kipo kwenye kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya 4 na kuendelea. Kitabu hiki cha Tobiti kina stori ndefu sana inayomhusu Tobia na mke wake. Huyu mke wake alikuwa na changamoto sana, changamoto nyingi sana za mapepo, changamoto za mapepo, za majini. Yule jini alikuwa anaua wanaume. Hiyo sitaki kuizungumza leo. Lakini pamoja na yote Mungu akawashindia wakaweza kufunga ndoa. Sasa tuone Tobiti baada ya kufunga ndoa alifanya nini? Na ndio somo letu la leo, nasema sala baada ya kufunga ndoa. Je, ulisali sala baada ya kufunga ndoa? Yaani baada ya kufunga ndoa ulisali hiyo sala siku hiyo au ndo mlienda honeymoon?
Mkasahau sala, mkakumbuka mambo ya honeymoon. Msikilize Tobiti baada ya kufunga ndoa nini kilitokea. Tobiti sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 7. Nitasoma hiyo. Inasema nini? Na wakiisha kuwamo chumbani wote wawili, Tobia akaondoka kitandani akasema, ndugu yangu, ondoka ili pamoja tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, Ee Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo. Na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu. Nawe ukasema, si vyema mwanamume akae peke yake, na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, amina. Na kuuliza wewe, ulipofunga ndoa ulisali sala namna hiyo? Mwangalie Tobiti. Tobiti anamwambia Mungu, simtwai ndugu yangu huyu kwa ajili ya tamaa, kwamba ninamtwaa kwa sababu Mungu amesema si vema mwanaume akae peke yake, na tumfanyize msaidizi wa kufanana naye. Na sasa e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Tobiti anaomba kuishi hata kuona uzee pamoja na mke wake. Anamlilia Mungu kwamba Mungu amrehemu, aachilie rehema zake ili Tobiti aweze kuona uzee pamoja na mke wake. Je, wewe ulisali sala gani? Tafakari. Ukisha tafakari, chukua hatua. Wewe unataka kuoa, elewa hii sala ina umuhimu sana. Inaweza isifanane na hii, lakini zingatia maneno muhimu ya kumsii Mungu. Unataka maisha yako yaweje baada ya ndoa? Mungu akupiganie kwa namna gani baada ya ndoa, ili ndoa yako Mungu ajue anaisimamia kwenye sehemu gani ambayo wewe ni hitaji la moyo wako. Ndoa ni ndoa, Mungu ana mipango ambayo ameweka, lakini wewe unavyotamka kuomba, Mungu husikia haja ya moyo wako na anasikiliza sala ya watu wawili ambao ni wanandoa. Anasikiliza kwa makini sana. Nimekuambia sala ya mke na mume ina nguvu kuliko sala ya mtu mmoja. Kama mwanamke anasali hata kama amefunga ndoa, mwanamke anasali peke yake, mwanaume anasali peke yake, sala hiyo ni sala sawa. Lakini mkiunganika pamoja mkasali kama sala ya familia, kama Tobiti alivyofanya hapa kwenye sala hii, hiyo sala inakuwa na nguvu sana. Jifunze kuweka nia kumsii Mungu kwa habari ya ndoa yako. Unataka ndoa yenu iwe ya namna gani baada ya kufunga ndoa? Jifunze kumsii Mungu, maisha yenu mnataka yawe ya namna gani, yaendelee katika mfumo upi? Tobiti anamwambia Mungu na kumsii, anahitaji ndoa ile iende salama na waweze kuona uzee pamoja. Mungu akubariki sana. Nimetaka nikufumbue macho katika swala hilo ili ujue umuhimu wa kusali baada ya ndoa, na sio tu baada ya kufunga ndoa, iwe ni mwendelezo wenu kama familia. Muendelee kusali kama familia, mkibarikiwa watoto endeleeni kusali pamoja na familia ili Mungu asikie sala kama familia, mpate baraka ambazo zinakuja kama familia. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali kupitia channel yetu hii ya Mikono ya Kristo. Kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa tunayo mambo mengi sana tunayofundisha. Kama una maswali, kama una changamoto, kama kuna vitu unataka kuelewa, basi namba zetu zipo kwenye skrini hiyo. Tupigie kwa kupitia namba hizo. Kuna namba ya WhatsApp iko hapo, kama mtu uko mbali, uko nje ya nchi unahitaji kutupigia, kuna changamoto ya mawasiliano, chukua namba ya WhatsApp, tupigie kupitia WhatsApp. Okoa gharama, muda pia. Ukitupigia tutakuhudumia sawa sawa na mpango wa Mungu kadiri ya Roho Mtakatifu atakavyotaka kukuhudumia. Endelea kushare mafundisho yako wengine. Unaweza ukashare likamgusa akabarikiwa, wewe ukabarikiwa naye akabarikiwa kwa kushare mafundisho kwa wengine. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Mpunga, hadi wakati mwingine, bye bye.